Atakufa, atakufa. Najua mipango yako yote, najua wale watu wakuua umewaandaa wako wapi, wako wangapi, wanafanya kazi gani. Najua hujafahamu vizuri wewe, nikwambie. Hebu sikiliza nikuhabarishe. Juzi juzi eti bwana, mimi ni nabii kati ya manabii wadogo na kujulisha kwamba siku chache zijazo Askofu Gwajima atatwaliwa. Nikamwambia atatwaliwa mwenyewe huyo nabii mdogo kwa jina la Yesu. Hatwaliwi mtu hapa. Mwambie mwenzako hatwaliwi mtu hapa. Ni ule mpango wa wale wenye kiapo, wanaanza kuandaa watu mazingira, tukifanya tendo wajue ni lile lililotabiriwa. Nataka kukwambia hivi, nimejifunga kwa kiapo, nimepewa uwezo wa kuianza kazi mpaka niimalize. Si wewe unayeweza, wala si pepo, wala sio shetani, utakufa wewe mwenyewe. Mimi nina agano na Bwana, sitakufa bali nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Bwana. Mimi nina agano na Bwana kwamba amwaminie yeye amepita kutoka mautini, ameingia uzimani. Mimi nina agano na Bwana kwamba adui zangu wakija kwa njia moja watapigwa mbele yangu kwa njia saba. Mimi nina agano na Bwana kwamba kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Silaha ya uchawi haitafanikiwa, iwe risasi au shoka au mawe au sumu au wachawi, haitafanikiwa. Mimi nina ahadi ya Bwana, nimeishika ahadi ya Bwana, na kwa kiapo nasema nitaishi mpaka niimalize kazi yangu. Wewe ndio utakufa, wewe ndio utaondoka. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina yeye. Ikiwa Bwana yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Lisilowezekana kwa Bwana, lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu, maana yeye amewakanyaga watesi wetu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Amen.